Hakuna hata mmoja asiyefahamu Marioo, kwa sababu Marioo hata ukitembea popote pale, watoto, bodaboda, sijui na sehemu zingine zingine zote zile, utakuta Marioo yeye anafahamika. Kwa hiyo sisi yuko hapa kwetu sisi kama ambassador wa Joburg Classic Wear. Kuanzia sasa hivi unapomwona hapa Marioo atakuwa ni ambassador wa Joburg Classic Wear. Na kisa cha kuwa yeye ambassador ni baada ya kufanya uchunguzi na vitu mbalimbali, tukajiridhisha naye na tukaamua kumpatia kuwa ambassador wa maduka yetu ya Joburg Classic Wear. Nafikiri unaweza mkajiuliza Joburg Classic Wear labda imeanzia wapi? Joburg Classic Wear imeanzia South Africa. Ukienda Johannesburg kuna maeneo mengi tu ambayo tulianza nayo. Sana sana unaweza kwenda pia, kuna eneo moja kama mtashafika South Africa, nafikiri wengi mshafika waandishi, wanaita Mayfair. Ukifika Mayfair ukiulizia Joburg Classic Wear utaikuta pale. Na ukienda sehemu moja wanaita Midrand, ukiulizia karibia na Mall of Africa utaikuta Joburg Classic Wear. Kwa hiyo tulianzia South Africa, sasa tumeamua kuja Tanzania, na tunakuja Tanzania yani kivingine tuseme. Hatutaka kuja kujaribu, tumekuja kufanya kazi. Na ndio maana tulipomwona Marioo tukaona yeye mziki wake umepenya, hata sisi kwa kupitia Marioo tutapenya kufika mbali kwa Watanzania wote. Hilo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, wapo wengi wanaofanya biashara hizi, lakini sisi tuna vitu hivi viwili. Kwanza tuna kitu kinaitwa choice. Pili, ubora. Sasa je, ubora ule tuwekaje kwa watu? Kwa kupitia Marioo na sisi tukishirikiana, Joburg Classic Wear itafika mbali, na kwa kupitia pia nyinyi waandishi, kwa sababu bila waandishi hakuna kinachokuwepo. Waandishi tunawategemea sana katika biashara hii. Sisi tunafanya choice na tunauza nguo, wenzetu wanauza nguo, hawafanyi choice. Kwa hiyo ukitaka choice ya nguo, njoo Joburg Classic Wear. Hatubahatishi. Tupo kwa ajili ya kazi, tupo kwa ajili ya kufurahisha Watanzania, tupo kwa ajili ya kufikia kila mmoja hapa Tanzania. Basi nafikiri leo tuko Sinza hapa, mnaona leo tuko Sinza, ni duka letu. Unaona hapa Joburg Classic Wear limetulia, tukiingia humo ndani chochote unachokitaka utakipata, lakini chenye jicho la tatu. Maana jicho la tatu maana kwamba ni zaidi ya wale wenzetu. Sisi hatubahatishi, ni zaidi ya wale wenzetu. Kwa tembea kote kwa Kariakoo, wapi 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 wapi, lakini ukifika Joburg Classic Wear ndiyo nyumbani kwako. Kitu kingine, maduka haya unayaona hapa Joburg Classic Wear, unaliona hapa leo Sinza. Tuna tawi jingine liko Kariakoo. Ukifika pale Kariakoo kuna Joburg Classic Wear nyingine. Ukienda Tabata Bima utaona kuna bango kubwa pia limeandikwa Joburg Classic Wear. Ile nao ni mali yetu. Ukienda Kinyerezi mwisho utakuta pia kuna Joburg Classic Wear. Na ukitoka hapa uende Dodoma utakuta kuna duka jingine kubwa Joburg Classic Wear, na bado kila mkoa tutaufikia. Kilichopo hapa sasa, huyu bwana mnamuona hapa Marioo sio mgeni kwenu, kwa sababu na imani show zake si vijana si wazee, kila mtu anasikiliza nyimbo zake. Usiposikiliza nyumbani kwako, basi utasikiliza kwa jirani. Usipopiga kwenye redio yako, basi redio ya jirani itapiga nyimbo ya Marioo. Sasa kwa nini tusimtumie huyu kuwa kama brand? Kwa nini tusimtumie huyu kama kuwa ambassador wa maduka yetu? Kwa huyu bwana Marioo ni brand ambayo kuna wengine walikuwa hawajaiona, lakini sisi tumeona thamani yake, na ndio maana tukamchukua kuwa ambassador wa maduka yetu ya Joburg Classic Wear. Popote ukienda South Africa, maana ukiona Joburg Classic Wear umemuona na Marioo. Ukienda nchi yoyote ile, ukiona nembo ya Joburg Classic Wear ujue umemuona Marioo. Sisi tusha supply mizigo yetu sehemu nyingi sana. Kuna watu wako Uingereza wanaagiza mizigo kutoka kwetu sisi. Kuna watu wako Marekani pia. Na mnajua Marekani mnasema ndio mataifa ya mbele, lakini wanaagiza kutoka Joburg Classic Wear. DHL inafanya kazi kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo hii ni brand ambayo wengine hawakuiona. Sasa sisi tutaitumia kuwa ambassador wa maduka yetu ya Joburg Classic Wear kuanzia leo na kuendelea. Na bado tuna zawadi yake, tafiwa waandishi tutaonyesha atakomkabidhi, maana sisi hatuuzi nguo tu, bali tuna mambo mengi, tuna package kubwa kama Joburg Classic Wear. Kingine cha kuwasaidia ni hivi, hii Joburg unaiona hapa, tunauza nguo, Lakini hatukabidhi ambassador nguo, kwa sababu kuna wenzetu wanakabidhi nguo kwa maambasada. Sisi tutakabidhi gari ya thamani kubwa kwa ajili ya heshima ya ndugu yetu Marioo kama mwanamuziki bora mwaka huu. Ni ya kitu huitambua mlengwa. Gari hiyo hapo tutakapozadia Marioo, mtu yoyote hata nikisema labda ni ya gari ya milioni 600 haisaidii, lakini ukiingia kwenye mtandao utapata thamani halisi ya hiyo gari. Na mkataba wa mtu ni baina ya mtu na management yake, kwa sababu ndio maana mnamuona hapa mbele hatukuweka vivichoni na tukaficha kwamba kuna nini. Ni mkataba ambao una maslahi makubwa kwa Joburg Plus Square, ni mkataba ambao una maslahi makubwa kwa Marioo mwenyewe pamoja na management yake. Yaani ni mkataba ambao kama ungefanikiwa kuuchungulia, nafikiri hata wewe mwandishi ungetamani kuwa mwanamuziki badala ya kuwa mwandishi wa habari.
Yasini umejibiwa. Mwingine mwenye swali?
Angeeleza gari ni gari aina gani, toleo.
Nafikiri nimefurahi kidogo kwa sababu kama nilivyosema hakuna kitu chenye kificho. Kwa hiyo tutakapotoka hapa tutakuonyesha gari, utathaminisha mwenyewe, kwa sababu nataka kwenye thamani utaipeleka wewe, sio mimi. Mimi hata nikisema 600 nimekwambia mimi sipendi kuongeza masifuri mbele. Thamani ya gari utaiona hata ukiingia kwenye mtandao utafurahi mwenyewe. Mimi nakwambia unaweza kuacha uandishi ukaingia kwenye muziki.